Kwa wafuatiliaji wa tamthilia nchini Tanzania, Ottoman ni tamthilia inayopendwa, lakini katika historia ni utawala mkubwa sana kuwahi kutokea katika maeneo ya Mashariki na Kati mpaka sehemu za bara la Ulaya. Utawala huu ulianza na kabila dogo lililoitwa Anatolia la huko Uturuki na kuja kuwa empire kubwa sana duniani katika karne ya 15 na 16. Utawala wa Ottoman ulidumu kwa miaka 600 mpaka pale ulipokuja kukoma mwaka 1922 ambapo Jamhuri ya Uturuki ikaingia madarakani. Wakati empire hii ikiwa katika kilele chake, ilimiliki mpaka baadhi ya maeneo ya Ulaya ambapo leo hii ni nchi kama Hungary, Ugiriki. Utawala kudumu kwa miaka 600 si jambo la kupuuzwa, lazima kuna mambo mengi sana katika historia yake. Katika video hii tutafahamu kukua kwa utawala huu mpaka kuanguka kwake. Video hii iliombwa na mtazamaji wangu Bayu na mimi ni Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kwa ukubwa wa historia ya Ottoman Empire, nitakuwa mwongo kama nitasema tutaeleza kila kitu katika video moja tena yenye urefu kama hii. Lakini jambo moja tu ambalo hutakiwi kuhofia ni kujua mambo muhimu kuhusu utawala huu. Utawala wa Ottoman ulianza kama ndoto, na hapa naomba unielewe, na maanisha ndoto ile usiku. Mtu mmoja anayeitwa Osman wa kwanza anadaiwa kuota ndoto mti mkubwa sana unatoka mwilini mwake na kufunika ulimwengu mzima. Na chini ya kivuli cha mti huo kulikuwa na milima, na chini ya milima kulikuwa na mto unaotiririsha maji, ambapo watu walikuwa wakinywa na wengine wakimwagilia bustani na maji hayo. Osman alipoamka akamshirikisha mtu mmoja wa kidini ambaye alimwambia, "Hongera mwanangu, Mungu amekupa utawala wewe na uzao wako, na binti yangu Malhun atakuwa mke wako." Hapa nadhani mzee akamuunga binti yake fasta fasta. Ndoto hiyo haikuwa makosa, kwani mwaka 1299 alianzisha utawala wa Ottoman, na neno hili Ottoman limetokana na jina la Osman, ambapo kwa Kiarabu walikuwa wakiita Uthman. Osman akiwa na wenzie wakatengeneza uongozi wao, na kiongozi wa juu kabisa akawa akiitwa Sultan, na wa kwanza alikuwa ni Osman mwenyewe. Mpango wao ulikuwa ni mmoja tu, kujitanua. Kwa kuwa walitoka katika jamii ndogo, walianza mpango wa kujitanua kwenda katika maeneo mengine. Osman akiwa na mtoto wake Orhan wakaanza kazi hiyo, na mji wa kwanza ulikuwa ni Bursa ambao ulikuwa chini ya utawala wa Byzantine, na mji huo wakaufanya kuwa makao makuu ya utawala wa Ottoman, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1326. Inaaminika katika kipindi hicho Osman alifariki dunia kwa magonjwa ya kawaida, lakini alimpa mwanawe kijiti cha utawala. Wanajeshi wa Ottoman chini ya utawala wa Orhan wakaendelea kuiteka miji, ambapo mwaka 1387 waliuchukua mji wa Thessaloniki uliokuwa chini ya Venetian. Baadaye kulikuja kuwa na masultani kadhaa, na kulingana na ukubwa wa historia ya Ottoman, niruhusu nikuletee masultani waliofanya mambo makubwa katika utawala wa Ottoman. Baada ya Sultani Orhan mwaka 1389 aliingia sultani aliyeitwa Beyazid wa kwanza. Katika uongozi wake mwaka huo 1389 Ottoman Empire waliichukua Kosovo, na huo ukawa mwanzo wa utawala wa Ottoman barani Ulaya. Katika harakati za kuzuia majeshi ya Ottoman kujitanua Ulaya, kunatokea mapambano ya Nicopolis, ambapo unadaiwa kuwa mpambano uliokusanya wanajeshi wengi zaidi katika miaka hiyo, na majeshi ya Ottoman wakashinda kwa kishindo kikubwa. Mpaka inafikia mwaka 1402 ambapo ni mwisho wa utawala wake, sultani huyu alikuwa ameukuza utawala huu wa Ottoman mara mbili, lakini baadaye alikuja kushindwa vita na kukamatwa na adui vitani. Kutokana na sultani huyu kukamatwa na kuuawa vitani, jambo hili lilifanya kiti cha usultani kiwe wazi. Hivyo ghafla vita ya wenyewe kwa wenyewe ikaanza katika utawala wa Ottoman, kwani mtoto wake alitaka kurithi madaraka, lakini kulikuwa na watu wengine waliohitaji utawala huo. Vurugu ziliendelea mpaka mwaka 1413 alipoingia sultani aliyeitwa Mehmed wa kwanza, ambaye alizima vita za wenyewe kwa wenyewe na utawala wa Ottoman ukaendelea kama kawaida. Kuanzia mwaka 1430 mpaka mwaka 1440, mtoto wa Sultan Mehmed wa kwanza aliyeitwa Murad wa pili alifanya kazi ya kurudisha ardhi zote zilizopotea na akaongeza mipaka ya utawala huo.
Ilipofika mwaka 1444 mpaka mwaka 1446, mtoto wa Muradi wa pili aliyeitwa Mehmed wa pili alifanikiwa kuuteka mji ambao baadaye ulikuja kuitwa Istanbul akiwa na umri wa miaka 21 tu. Mwaka 1512 mpaka mwaka 1520 ulikuwa utawala wa Sultan Salem wa kwanza, na katika utawala huu wa muda mfupi alifanikiwa kuzikamata Misri, Palestine, Syria na Arabia. Katika wakati huu utawala ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba hakuna mtu aliyewahi kwenda mashariki au magharibi bila ya kugusa sehemu inayomilikiwa na utawala wa Ottoman. Utawala wa Ottoman ulifika kileleni katika utawala wa sultan maarufu aliyeitwa Suleiman wa kwanza, almaarufu kama Suleiman the Magnificent. Mtawala huyu aliingia madarakani mwaka 1520 mpaka mwaka 1566 na alikaa madarakani kwa miaka 45. Sultani huyu anasifika kwa kuanzisha mfumo mzuri wa sheria ambao ulitenda haki na ufanisi mkubwa sana katika utawala wa Ottoman. Lakini pia hakuwa mtu wa vita tu na kuongeza mipaka, bali alikusudia kuongeza ufahamu wa watu wake. Hivyo aliruhusu njia mbalimbali za sanaa na fasihi kufanyika. Kwa upande wa majeshi pia alikuwa vizuri, kwani alifanya matukio 13 ya uvamizi katika kila upande wa dunia, akizichukua nchi kama Hungary na maeneo kadhaa ya Ulaya. Pia alichukua eneo la Baghdad na kuimiliki Mesopotamia. Ottoman Empire ilikuwa na watu milioni 50 katika utawala wa Sultan the Magnificent. Sultani Sulemani alikuwa na mambo ya kipekee sana ambayo yanamtofautisha na masultani wengine waliopita. Mtawala huyu alikuwa akipenda sana wanawake, hivyo alikuwa na jumba lake la wanawake lililoitwa Harem, na huko alikuwepo mwanamke aliyeitwa Roxelana. Walimpa jina hilo kutokana na kuwa na nywele nyekundu. Mwanamke huyu alikuwa mtoto wa mchungaji, akawa kipenzi cha Sultani Suleiman, baadaye akamwoa, jambo ambalo masultani wengine hawakufanya. Kwanza kumuoa Mkristo, pili kahaba. Japokuwa mwanamke huyu alibadili dini na kuwa Muislamu, jambo hilo lilibaki kama alama ya upekee wa Sultan Suleiman. Baada ya kuolewa na Sultan, mwanamke huyu akaitwa Hurrem Sultan. Sultan Suleiman alikuwa na wanawake wawili wanaofahamika, lakini makahaba 17 pia walikuwepo kwa ajili yake. Mtawala huyu alifariki mwaka 1566 akiwa katika hema lake. Licha ya kukua kwa miaka mingi na kujiimarisha, utawala huu ulikuja kuanguka, na sababu kubwa ni kwamba katika miaka 1600 utawala wa Ottoman bado walikuwa wanahitaji kujitanua zaidi. Walitaka kutimiza ile ndoto ambayo mwanzilishi wao alikuwa nayo, lakini kutanua mipaka kulihitaji nguvu kubwa ya jeshi na gharama, hivyo wakawa wakishindwa kumudu mambo kama ulinzi na rasilimali. Hivyo kila wakati walipokwenda kutaka mipaka mipya, walisahau kuilinda ile mipaka walioichukua. Hivyo mambo yakaanza kubadilika. Majeshi yalikuwa yamegawanyika muda wote, mpaka kufikia mwaka 1912 utawala wa Ottoman ukawa umepoteza maeneo yake yote barani Ulaya. Mwaka 1914 Ottoman waliingia katika vita ya kwanza ya dunia na bahati mbaya walijiunga upande ulioshindwa. Hivyo mwaka 1922 cheo cha usultani kikafutwa na ukawa ndio mwisho wa utawala huu. Eneo lililobaki likawa Jamhuri ya Uturuki chini ya serikali ya Mustafa Kemal. Licha ya kutoweka, utawala wa Ottoman unabaki kuwa kinara katika historia ya kuwa moja ya tawala zilizokuwa zaidi katika wakati wake, na sasa kumbukumbu pekee iliyobaki inayoonekana ni majengo ya kushangaza na kuvutia ambayo utawala wa Ottoman uliyejenga. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.